Hello, habari, naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakuletea video chache chache ambazo nilizifanya kwenye semina yangu ya live ya Dodoma. Hii semina ya live nilialikwa na madam niende nikafundishe Dodoma. Nilipofika Dodoma nikakuta hawa ni waumini wa kanisa linaitwa Moravian.
Mwingine anachukua mti anaanza tia humo unamimina.
Nadhani nikisema Moravian wengi wanajua, asilimia kubwa watu wa kanisa la Moravian ni Wanyakyusa, na sifa Wanyakyusa unajua ni wakarimu sana.
Tumeona anachokifanya?
Kwa nilienda kufundisha Dodoma Kisasa pale kwenye kanisa la Moravian.
Hiyo ni nusu hii.
Niliwafundisha jiki, sabuni ya mche, spices, batiki, nilifundisha masomo mengi sana.
Weka yote, hiyo ni nusu. Hii hatujaigawa, hii imetosha.
Pia nikupe fursa wewe unayeangalia video hii, kama una kikundi chako kuanzia watu 50 wanataka kujifunza, unaweza kanitafuta, halafu mimi nitakupa pakeji zangu na gharama zangu ambazo tunazifanya. Basi nilikwenda kufundisha hapa, nimefundisha hapa siku tatu.
Weka kidogo kidogo.
Naomba tusikilize hii semina jinsi ambavyo ilikuwa kwa udogo tu. Hii ilikuwa ni utengenezaji wa jiki ya mwanzo.
Msubiri kwanza atie kwa. Jitie tu mama.
Saizi hii ni caustic soda inachanganywa kwa ajili ya kutengeneza sabuni ya mche.
Usiofie. Alafu ingiza bakuli humo umejiosha yenyewe.
Ngoja tuwasikilize hawa wanamama kidogo tu pale baada ya kutengeneza sabuni ya mche na kilichotokea, walifurahia sana, au tulivyotengeneza batiki kilichotokea walifurahia sana.
Tayari. Nimepima gramu 150.
Ngoja tuwasikilize.
Mmesikia harufu kama ya jiki? Ujasiriamali oye! Asanteni sana.
Hawa wanamama walikuwa zaidi ya 50. Umeona? Kwa hiyo walikuwa zaidi ya 50. Baada ya kufurahia ile sabuni ilivyotokea, tukaingia kwenye viungo, nikawafundisha jinsi ya kupika pilau masala, tea masala, biriani masala, chicken masala na beef masala. Niliwafundisha masala nyingi sana, jinsi ya kukaanga, jinsi ya kupika ili upate masala fantastic. Na isitoshe nilienda kule sikuwa na mashine ya kusagia, ila kuna mwanafunzi wangu wa darasa langu la mtandaoni alikuwa na mashine, nikaiazima kwake. Kwa hiyo umeona faida ya mtandaoni, niliiazima kwake mwanafunzi wangu akaniazima, nikafanyia practical kule kule. Kwa hiyo hapa ndo tulikuwa tunakaanga, nawafundisha kwamba viungo havitakiwi uvisage tu ikiwa kabla vijapata joto, inabidi vipate joto ndo vinakupa aroma mzuri. Nikisema aroma maana yake ile harufu na ladha mzuri ndo baada ya kuvikaanga. Kwa hiyo wenyewe nikaweka sufuria yangu jikoni hapo, wakaanza kukaanga wao kama hivyo unavyoona hapo. Mbele utaona wanasaga, utaona mbele wana nini, wanapaki na vitu kama hivyo. Walienjoy sana hii semina. Moja ya semina zangu bora sana. Na huwa moja ya vitu ambavyo na enjoy ni kufanya kazi na Wanyakyusa. Bwana, nimefanya kazi na makabila mengi, sibagui wala si nini, ila nisitoe upendeleo, ila watu wa Mbeya ni wakarimu sana. Kwa hiyo huwa unajisikia furaha sana kufanya nao kazi. Umeona, sijataja mkoa mwingine kwamba ni wabaya, ila wote ni wakarimu, ila Mbeya nadhani nikisema hivi wengi mnajua. Kwa hiyo ni wakarimu sana, ni wakarimu sana sana sana. Kwa hiyo tukafanya hapo na vile viungo nikawaambia sasa, vile viungo vidogo kabisa huwezi kuvichanganya na magome ya mdalasini. Hivi utakuwa unavichanganya kwa, utakuwa unavikaanga kwa upande wake, na hapo hivi utakuwa unavikaanga kwa upande wako. Nikaambia kwamba pia viungo vinaweza vikawa vichungu mkiwa mnavikaanga hadi vinaungua, vipate tu joto fulani hivi, vitu kama hivyo. Umeona, ndio tukaweka kwenye mabeseni kwamba nikamwambieni hapa pilau masala, alafu hapa hii hapa tangawizi ninayo ya unga, basi nitaiweka baadaye. Naambia hii hapa ni nini?
Usizime.
Hii hapa labda titi masala, vitu kama hivyo. Umeona? Umeniona mwenyewe hapo Mwalimu Salanga, vitu kama hivyo. Hapa naenda kuweka kwenye mold.
Sana.
Wengi wanashangaa Mwalimu Salanga ndio, wengi hawanifahamu, ila ndio mimi.
Huyu.
Kwa hiyo video ambazo zitakuja baadaye nitakuwa najionyesha wenyewe muonione kabisa.
Imechemka. Acha chemke ukwaju wa kwetu huo.
Maana wengi tunapitana tu. Kwa hapa ndo nina mashine yangu kama hii hapo, hii ya kusaga viungo.
Ongeza maji.
Tunawaambia wekeni humo viungo.
Tunakuja kuipua sasa hivi.
Wengi wanatetemeka, so unajua ile wakati unajifunza.
Hii tutasaga mara mbili kwa sababu hizo bay leaf ziko nyingi.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, unaweka humo viungo, alafu baadaye naambia msijaze sana isikashindwa mashine kufanya kazi vizuri.
Alafu baadaye tutachanganya.
Weka, wengi walikuwa waamini kama hayo magome yatasagwa na hiyo mashine, ila bwana, moja ya mashine powerful sana ni kama hiyo unavyoiona hapo.
Usiweke sana majani, weka hizo za chini chini.
Hiyo ni mashine moja ina nguvu sana. Utaisikia hapo mbele jinsi inavyosaga.
Basi niliwaambia kwamba msisage muda mrefu, isije unga wako ukabaki kwenye mashine, kwa sababu mashine ukiisaga muda mrefu inaleta joto, joto inaleta maji, kwa hiyo unga unaweza ukaganda pembeni ya mashine. Basi tukatoa mchanganyiko wetu kama hivyo unavyoona hapo. Nadhani umeona wanafunzi wenyewe walivyo, wana furaha, vitu kama hivyo. Na tulijifunzia kanisani, ilikuwa kanisani. Na nina bahati sana kuingia kwenye makanisa kufundisha ujasiriamali. Kwa hiyo hapa nikamwambia mimi nimewabebea chupa za sample ambazo nitapaki alafu ili muweze kujifunza zaidi. Kwa hapo nikawa nafundisha jinsi ya kuweka lebo. Baada ya kupaki wanaweka lebo. Mama yangu nikamwambia hapo lebo inaanza kuwekwa upande huu, unafanya hivi ili isikunje, fanya hivi. Zilikunja kunja japo nilijiandaa kwamba lebo zitakunja kwa sababu watu wanajifunza, ila zilikunja kunja, ile baadaye wakawa wanaweza wanaweka vitu kama hivyo. Mwingine ninampa kila mtu anajaribu kuweka, ananionyesha mwalimu, hivi nimeweza? Ya, umeweza, hongera sana. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuweka lebo, basi nikawaambia kwamba sio lebo tu, nimebeba hata zile sealed. Nataka niwaonyeshe jinsi ya kuweka sealed, ndo kama hivyo. Nimebeba ka heat gun kangu hako kadogo hako, nawaonyesha basi. Hii hapa ndo heat gun, unawasha, unapuliza. Pia hata ukiwa na nini, na dryer lile la nywele unapuliza hivi hapa, inakauka kwanza, ikawa haifinyi ile karatasi ile. Vipi mwalimu? Nikamwambia hamna, wewe unaogopa, unaweka mbali sana. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo ikawa naenda hapo, umeona amefunga hivyo mdogo mdogo hivyo, ameenda kuweka safi kabisa viungo vyake. Umeona? Nikamwambia hivi ndo namna ya kutengeneza viungo, rahisi sana. Watu wengi mnadhani ni ngumu, ni rahisi sana. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Basi nikamwambia ukiweza mpe mwenzako, akuja mama mwingine. Akaendelea vile vile ambavyo nimemwelekeza, nafanya hivyo japo anaogopa nini, si unajua mbele za watu vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakawa wanani huku na waelekeza, wananiuliza maswali muda wote, hichi kinakuwaje, hiki kinapatikana. Mimi nawaelekeza hiki kinapatikana sehemu fulani, hiki kinakuwa sehemu fulani. Of course ilikuwa bonge la semina kali sana. Mimi semina nilifurahia, umeona? Mwingine amekuja na mjomba hapo, dogo yuko hapo pembeni, vitu kama hivyo. Hii ni semina ya wanamama wa kanisa la Moravian Dodoma. Mimi kama utaangalia huko Dodoma unawafahamu wanamama wale wa Moravian, mwambie Mwalimu Salanga amewaposti video yenu YouTube, anawasifia nyinyi ni wakarimu sana. Umeona? Kwa ni kazi zao kama hivyo. Hapa umeona wanatengeneza sabuni. Nikawa naambia sasa hapa kila mmoja anaweka muhuri. Umeona? Kila mmoja akapitisha, wewe mama wewe nenda mbele, muhuri wapo, weka hapo, weka hivyo, alafu anza kupiga. Umeona? Wanapiga kama hivyo. Pa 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 pa, wanaweka muhuri vizuri kabisa, fantastic. Nikamwambia hizi ndo namna ya kutengeneza sabuni za mche za magadi. Nikawafundisha namna za mche za kawaida, ila tukufanyia practical, kwa sababu ukifundishwa za magadi hata mche kawaida sio ngumu. Umeona? Nikawaelekeza kama hivyo. Mama hapa anawaongoza. Haya, mmoja mmoja aje hapa. Semina inaendelea hapa, mwishoni wamechoka wenyewe hapa, wamechoka. Umeona? Kwa hiyo ila tunaendelea hivyo, wanaweka muhuri, wanaondoka, wanaweka muhuri, umeona? Kwa hiyo ni moja ya semina ambayo ilifana sana. Hawa na mama walipambana sana na wao walikuwa na uwajibikaji mkubwa sana. Ukiwaambia fanya hivi, wana ushirikiano sana. Fanya hivi, vitu vile vitoe pale viweke hapo, faster vimeshatolewa. Kwa hiyo hapa wanaendelea kuweka muhuri. Ndio hapa mwishoni niliwauliza, Mwalimu Salanga oe oe, Sunrise oe oe, wote walishangilia kabisa. Umeona kama hapo huyo mama anapita mbele anachukua hizo vipande vya sabuni hivyo vya kukatia. Oe, umeona? Kwa hiyo kama hivyo. Ngoja nikuplay wasikie. Nadhani mwanzo uliwasikia. Hapa mbele, umeona? Hapa mbele nikamwambia sasa tunaingia kwenye somo la usindikaji, namna kuweka preservative ili pilipili ikae muda mrefu. Unajua jinsi ya kufanya? Mwenyewe nilisafiri na blender yangu kutoka nilikotoka. Mimi nilikuwa nimetokea mkoa mmoja unaitwa Ruvuma. Umeona? Kwa hiyo nimetokea mkoa wa Ruvuma na blender langu. Pita Dar es Salaam kwa malighafi ila blender langu. Umeona? Kwa hiyo na blender langu hivyo nawaelekeza wanasaga nini, namna kutumia blender kwa usahihi ili isife nini, vitu vyote niliwaelekeza. Kwa hiyo ni hivyo, hii semina moja ya bonge la semina ambayo nililifanya 2025 mwezi wa 10 huko Dodoma, kanisa la Moravian. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kujifunza, karibu sana. Naitwa Mwalimu Salanga, unaweza kujifunza kwa WhatsApp, ila pia unaweza kanialika semina kwenu nikaja kuwafundisha.